الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين سيدنا Muhammad النبي الأمي الأمين، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa taala kwa mapenzi yake na kwa fadhila zake ametukusanya tena katika moja ya nyumba zake. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila hizo na kwa ihsani hizo alizozielekeza kwetu, bali tunamuomba Allah subhana atudumishe katika fadhila hizo na ihsani hizo mpaka kutudiriki umauti wetu. Tukiendelea na tukiwa ukingoni mwa kitabu Al-Matjaru Rabih, wiki iliyopita tulikuwa katika thawabul ikhlas, mlango muhimu sana. Sio muhimu kufanya ibada tu. Ibada watu wanaweza wakafanya, hata wanafiki wanaswali, hata wanafiki wanahiji, hata wanafiki hutoa sadaka, lakini sadaka yao haiwi sadaka, hija yao haiwi hija, swala zao haziwi swala. Kwa sababu gani? Zimekosa ile nguzo muhimu, nguzo ya iman. Na mtu asiyekuwa na iman hawezi kuwa na ikhlasu. Lakini vile vile watu wengine Waislamu huwa wanafanya amali kwa ajili ya watu wawaone. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala siku ya Kiyama watu hao atakwenda kuwadhihirishia hasara yao, watu waliokuwa wakifanya amali liajili nnas, hata kama alikuwa muumini, lakini maadamu amali yake hakuifanya ibtighaa mardhati llahi, hajue siku ya Kiyama amali yake itakuwa habaan manthura. Kwa hivyo tuko katika mlango unaozungumzia wajibu wa mfanyaji wa ibada kuifanya ibada kwa ikhlas, kuifanya amali kwa ikhlas. Na tulisoma aya nyingi zilizohusiana na somo letu hilo. Tulisoma katika aya zilizomo katika Suratu Nisai kauli ya Mwenyezi Mungu, innal ladhina tabu wa aslahu wa atasamu billahi, ushahidi wetu wa akhlasu dinahum lillah, wa akhlasu dinahum lillah faulaika ma'al mu'minin wa sawfa yu'ti Allahu almu'minina ajran 'azima. Tumewaona watu hawa tabu baada ya kutubia makosa walioyafanya, wa aslahu, alafu wakatengenea kwa kufanya matendo mazuri, wa atasamu billah, wakashikamana na amri za Mwenyezi Mungu. Lakini yote matatu hayo hayatakuwa na faida kama yatakosa hii sifa aliyoisema Mwenyezi Mungu, wa akhlasu dinahum lillah, ikhlasi wa Islamu. Lakini vile vile tukasoma katika surati Yusuf, kadhalika linasrifa anhu sua wal fahshaa, tuliyafanya yote ya Yusufu kumnusuru na kumuweka mbali na mama Zulekha Kwa nini? Linusrifa anhu sua walfahshaa. Kwa nini aliwekwa mbali na haya? Innahu min ibadina almukhlasin, kwa sababu yeye ni katika waja wetu waliotakaswa. Hawakuwa wanafanya amali kwa ajili ya watu, waonekane na watu, wasifiwe na watu. Lakini katika surati Maryam, shekhe alituchukulia aya, kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema wadhkur fil kitabi Musa, mtaje kupitia Qur'ani Musa na habari zake, Musa na maisha yake, Musa na risala yake. Kwa nini atajwe Musa? Innahu kana mukhlasan, alikuwa ni mwenye sifa hiyo, wa kana rasulan nabiyya. Lakini katika Suratul Bayina aya tunaisoma mara kwa mara, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu ssalata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Neno liyabudu llaha mukhlisin. Kwa hivyo ili iwe ibada ihisabike mbele za Allah umefunga, ihisabike mbele za Allah umeswali, ihisabike mbele za Allah umekwenda darasani, ihisabike mbele za Allah umetoa sadaka. Lazima yote hayo baada ya imani yaambatane na ikhlas, kwamba unayafanya hayo sio riaan wala sio sum'atan, hutaki watu wakusikie, bali wewe malengo yako ibtighaa mardhati llahi, unataka radhi za Mwenyezi Mungu. Juzi tulisoma wafaraqul autana, wenzetu maswahaba waliacha miji yao. Wafaraqul autana, maswahaba waliacha miji yao, maswahaba walitengana na wake zao, maswahaba wa kike walitengana na waume zao, wakawakimbia wakati mwingine wazazi wao. Kwa nini? Raghabatan, walifanya hivyo kwa ajili ya kutaka na kupenda. Raghbatan fima uidda, kwa yale malipo yaliyoandaliwa. Liman hajara alkufra, kwa yule mtu ambaye atauhama ukafiri, wanawahu, akakaa mbali nao. Kwa hivyo maswahaba wenzetu mpaka leo tukiwataja, mwenyewe Allah katanguliza kusema radhiyallahu anhu, na sisi tunapowataja tunawaombea dua radhiyallahu anhum, si tu kwa sababu walikuwa pamoja na Bwana Mtume, bali kwa sababu walikuwa na ikhlas kwa kuwa na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa tukiendelea katika upande wa hadithi, hadithi tunayoondokea leo ni hadithi ambayo imetokana na Bwana Zaid ibn Thabit, ni sahaba mashuhuri. Zaid ibn Thabit radhiyallahu anhu qal, anasema sami'tu Rasulallah, mimi nimemsikia mjumbe wa Allah yaqul, hali ya kuwa anasema. Alisema maneno gani? Nadhara Allahu mra'an, Mungu amtie nuru mtu, samia minna hadithan, aliyesikia kutoka kwetu maneno, faballaghahu ghairahu, maneno hayo akamfikishia mwenziwe, kwamba wewe umemsikia Bwana Mtume akisema usunna wa kusugua meno, lugha yetu tunasema kupiga mswaki, na wewe ukayachukua maneno haya ukampelekea Muislamu mwenzako. Mtume amesema ni sunna kupiga mswaki.
Lakini ili upate thawabu, innamal a'malu binniyati. Kwa hivyo ukisugua tu meno utasafisha meno, lakini ili upate thawabu lazima utie nia katika moyo wako, na waitu sunnata siwaki. Kwa hivyo ukitaka kula ni sunna kupiga mswaki, ukimaliza kula ni sunna kupiga mswaki, ukitaka kulala ni sunna kupiga mswaki, ukitaka kutoka nyumbani mwako ni sunna kupiga mswaki. Lakini ili hiyo sunna ithibiti ni lazima ipatikane nia. Kwa hivyo Mtume anamuombea dua yule anayehudhuria darasani akasikia maneno ya Bwana Mtume au akasikia maneno ya Mwenyezi Mungu, alafu faballaghahu, akayafikisha maneno hayo ghairahu, kumfikishia mwenziwe. Leo darasani mimi mwenyewe nimemsikia Mwenyezi Mungu anasema ibada yoyote isiyo na ikhlasi, ibada hiyo Mungu haitambui. Ukimweleza mtu nimemsikia Mungu mimi mwenyewe, anaweza akaona subhanallah, huyu kamsikia Mungu, si kauli yake Mungu. Wama umiru illa liyabudu Allah, haya si maneno ya Mungu. Kwa hivyo unamsikia nani hapo? Unamsikia Mungu. Sema sami'tu Allah yaqul, nimemsikia Mungu anasema kadha kadha kadha, nimemsikia Mtume anasema kadha kadha kadha. Ndiyo nadhara Allahu mra'an, Mwenyezi Mungu ampe nuru mtu samia minna hadithan, aliyesikia kutoka kwetu hadithi, faballaghahu, alafu maneno hayo aliyoyasikia akayafikisha, ghairahu, kumfikishia ndugu yake Muislamu. Mtume anaendelea kusema rubba hamili fiqhin, yawezekana mtu aliyebeba ilmu, yani wewe uliokuja darasani ukaichukua hadithi ila man huwa afqahu minhu, ukaipeleka kwa mtu mtaalamu zaidi kuliko huyu aliyehudhuria darasani. Yani yule unayempelekea hadithi anaweza akaifahamu zaidi kuliko wewe ulioichukua hadithi kumpelekea. Dhalika fadlullahi, dhalika fadlullahi yu'tihi man yashau wallahu dhul fadli alazim. Rubba hamili fiqhin, huenda yule aliyobeba ilmu ya sheria akaibeba ila man, kumpelekea mtu ambaye huwa afqahu minhu, huyu aliyopelekewa ilmu akawa afqahu minhu, kuliko huyu aliyebeba hiyo ilmu. Wa rubba hamili fiqhin, na huenda mtu aliyobeba ilmu ya sheria laisa bifaqihin, asiwe mwanasheria, asiwe mtaalamu. Thalathun, mambo watu watatu. Thalathun la yaghillu alaihim qalbu muslimin, ikhlasul amali lillahi wa munadharatu wa munasahatu ulati al-amri wa luzumul jamaati, fa inna da'awtahum tuhitu min waraihim wa man kanat ad-dunya niyatahu farraqa Allahu alayhi amrahu wa ja'ala faqrahu baina aynayhi wa lam ya'tihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu wa man kanat al-akhiratu niyatahu jamaa Allahu amrahu wa ja'ala ghinahu fi qalbihi Wa atatuhu dunya wa hiya raghimatun. Mtume sallallahu alayhi wasallama anatuambia thalathun la yaghillu alaihim qalbu muslimin, mambo matatu au watu watatu, la yaghillu alaihim qalbu muslimin, Muislamu, moyo wa Muislamu hauachi kuwa na wivu nayo. Kuna mambo matatu moyo wa Muislamu hauachi kuwa na wivu nayo. Muislamu yoyote anakuwa na wivu juu ya watu watatu. Wakiwa na mambo haya, Muislamu anakuwa na wivu nao. Yani kuna watu watatu moyo wa Muislamu, hao watu watatu wenye sifa hizo tatu, moyo wa Muislamu hauachi kuwa na wivu nao hao watu. Tai, jambo la kwanza, ikhlasul amali lillahi, mtu mwenye kuitakasa amali yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Moyo wa Muislamu wowote unakuwa na wivu na mtu huyu, yani na yeye awe kama huyo. Jambo la kwanza. Jambo la pili, wa munasahatu ulati al-amri, mtu kuwa na uwezo wa kuwanasihi wale waliobeba dhamana ya uongozi. Ikiwa kuna mtu Mungu kampa uwezo huo, basi Muislamu na yeye anakuwa na wivu. Ndiyo inavyotakiwa awe na wivu wa kutaka nini? Kuwatakia kheri na kuwanasihi wale ulatu al-amri. Jambo la tatu, luzumul jamaati, mtu mwenye kulazimiana na nini? Na umoja, kujilazimisha na umoja. Mtu anayependa umoja hapendi mgawiko katika jamii. Kwa nini anawapenda watu hawa au anakuwa na wivu na watu hawa? Fa inna da'awatahum, kwa sababu maombi ya watu hawa tuhitu min waraihim, huwa yanawazunguka watu hawa. Kila wanachoomba Mwenyezi Mungu anakipokea, wanakuwa na hifadhi watu hawa. Waman kanati dunya niyatahu, na mtu yoyote katika maisha yake yote ikawa kila anachokifanya kwa maslahi ya dunia, yeye anaitaka dunia, farraqa Allahu alaihi amrahu, mambo yake Mungu anayachawanya. Kama biashara zake alikuwa hapa hapa Unguja anapata riziki zake, kwa kuwa yeye akili yake yote iko katika dunia, basi mara atasikia biashara hiyo sasa hivi inatoka sana Mtwara. Akienda Mtwara miezi miwili, atasikia biashara hiyo sasa hivi inafanyika sana Kigoma. Akienda Kigoma mwezi mmoja, atakuja kusikia biashara hiyo sasa hivi Msumbiji, anarudi kule kule. Kwa hivyo hana muda wa kusoma, hana muda wa utulivu wa ibada, hana muda wa kulea watoto wake. Ikiwa nia yako, mambo yako yote ni kwa ajili ya dunia, Mtume anasema farraqa Allahu alaihi amrahu, Mungu analichawanya jambo lake, shida zake, mahitaji yake. Wajaala faqrahu baina ainaihi, na huyu mtu Mungu anauweka ufukara wa mtu huyo mbele ya macho yake. Yani anaweza akawa senti anazo, lakini akawa hana kinaa, hatosheki. Yani wewe ukifika hata kwenda kumsalimia tu, ah, bwana ndio umekuja hali ngumu, yeye anadhani kama umekwenda kumuomba kitu vile. Ushafahamu eh? Hali ngumu, shida siku hizi. Yani hata kama ndio ulikuwa na shida kweli, unashindwa hata uanze wapi, kashakuziba. Jaala faqrahu baina ainaihi walam yatihi min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Lakini huyu mtu hata akifanya pupa ya aina gani hapati chochote katika dunia isipokuwa kile kile alichoandikiwa. Kwa hivyo pupa yako sio ndio itakayobadilisha maisha yako bwana, eh? Usije ukajidanganya Ukafikiri kukaa mpaka sokoni saa 5 usiku ndio utafikiri utaongeza mapato. Wallahi hupati, utapata yale yale aliyokuandikia Mwenyezi Mungu. Fanya kazi zako sokoni, ikifika saa 10 funga, nenda zako nyumbani wakuone watoto wako. Magharibi kakae darasani. Alichokupangia Mungu atakupa wakati huo huo aliokupangia. Wewe ukikaa mpaka saa 5 usiku usifikiri ndio utaongeza mapato. Ili lifahamike vizuri eh? Ehe, niliwahi kusema ule mnasaba wa mimi darajani eh? Nikakaa mpaka saa 6 ya usiku sikuuza chochote. Kutoka siku hiyo sikwenda tena. Tayib. Basi Mwenyezi Mungu anasema walam yaatihi mina dunya illa ma kutiba lahu, hatojiliwa yeye katika dunia isipokuwa na kile kile alichoandikiwa. Kuna watu wamekwenda Komoro, walikwenda Zambia, wakapeleka biashara Burundi, wakapeleka Uganda, wakaona bado, wakenda DRC Congo, wamerudi wako hapa hapa, wako vile vile. Na kuna watu wako hapa hapa sokoni tu wapo, washajenga nyumba 2 3, maisha yao yanakwenda. Kwa hivyo kuhangaika sana sio ndio kupata sana, utapata ulichokadiriwa. Tumefahamiana? Tayib. Illa ma kutiba lahu wa man kanatil akhiratu, na mtu ambaye akhira itakuwa katika mzunguko wake wa maisha, niyatahu, ndiyo nia yake, pamoja na kwamba anakwenda kazini anafanyaje, lakini yeye akili yake na mawazo yake anaitizama akhira. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwanza jamaa Allahu amrahu, mambo yake Mungu atamkusanyia hapa hapa, asihangaike. Mungu anamkusanyia mambo yake. Lakini jambo la pili, wajaala ghinahu fi qalbihi, huyu mtu utajiri wake unakuwa uko ndani ya moyo, anakuwa na kanaa, ana kinai. Na hakuna kitu kizuri kwa mwanadamu kuliko kuwa na sifa ya kutosheka. Huyu anatosheka. Katika Suratul Baqara ametufahamisha watu Mwenyezi Mungu mafakiri, lakini akasema watu wengi hawawajui watu hao. Kwa nini hawajulikani? Mina taafufi la yasaluna nnasa ilhafa, hawamuombi mtu wao kabisa kabisa, mpaka watu wanawadhania labda hawa huwa wanasaini ofisi iliyokuwa si maarufu, mboni aombi? Kumbe ndani mwake wakati mwingine kutwa mzima hakipikwi kitu, panangojewa saa 5 ukorogwe uji mzito mzito, kila mtoto apewe vikombe vyake viwili, ndio panangojewa saa 10 paliwe, ndio mpaka kesho. Zipo nyumba hizo, lakini ukiwaona wametoka nje wala huwezi ukajua kwa sababu gani Mungu amewapa utoshevu. Na hakuna faida jambo zuri kuliko kutosheka na kukinai. Tunakwenda eh? Lakini anasema Bwana Mtume, wa atatuhu dunia, itamjilia dunia yeye, wa hiya raghima, hali ya kuwa ile dunia kwake dhalili. Yani dunia kila ikijipamba kuja kwake yeye, lakini kwake yeye inakuja dunia dhalili, haipi nafasi yoyote dunia. Shafahamu eh? Haipi nafasi yoyote dunia. Rawahu Ibn Hibban wa rawahu Abu Dawuda wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah biikhtisarin, kwa ufupi wa hiyo hadithi. Wa kharraja al-Bazzar biisnadin la ba'sa bihi, kwa sanadi ambayo haina ubaya. Bisanadin la ba'sa bihi, kwa sanadi ambayo haina ubaya. Na hadithi ikiwa hivyo, wanawazuoni wengi huiweka katika daraja ya dhaifu. Sawa eh? Bisanadin la ba'sa bihi. Tumefahamiana. Ani Dhahhak ibn Qais, Wa huwa mimman ikhtulifa fi suhbatihi. Hapo ndio penye tatizo la hadithi. Huyu bwana mkubwa, wanawazuoni wamekhtalifiana, alikuwa sahaba au alikuwa tabi'i? Qala, anasema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, ana khairu shariki, mimi ni mshirika bora. Mtu anayetaka kuwa na mshirika ashirikiane na Mwenyezi Mungu. Mungu anajitangaza yeye mshirika bora. Kama kuna watu wanashirikiana kufanya biashara, kama kuna watu wanashirikiana urafiki, kama kuna watu wanashirikiana katika safari, Mwenyezi Mungu anajitangaza yeye ni mshirika bora. Faman ashraka ma'i sharikan, sasa mtu yoyote ambaye tutakuwa tunashirikiana na mimi alafu akamtafuta mshirika mwingine katika ushirika wetu, fahuwa, icho atakachokifanya huyo mtu, sawa eh? Fahuwa, icho atakachokifanya huyo mtu, lishariki, kitakuwa cha huyo mshirika wangu aliyomtafuta yeye. Maana yake hapa nini? Maana yake ni kwamba kama unaswali, maana una ushirika na nani? Na Mwenyezi Mungu. Sasa ukimtia mtu mwingine kwamba nina swali fulani anione, Mungu anasema hicho kinachofanywa cha huyo mshirika wangu huyo aliyomchagua huyo mwenzangu kwamba ni akione. Sijui nimefahamika? Ehe, basi hivyo hivyo kuswali, hivyo hivyo chochote kile, chochote ukikifanya, lakini ndani yake ukakusudia ria, ndani yake ukakusudia kuonekana, Mungu hakitaki hicho, anakuacha wewe na huyo uliyeamua kumshirikisha. Na siku ya Kiyama utakwenda, swala zako utazikuta, funga zako utazikuta, hija zako utazikuta, lakini zitakuwa hazina malipo. Alafu utashangaa uulize, kwa nini funga zangu ziko hivi? Utajibiwa, wewe uliswali, wewe ulifunga, wewe ulihiji, ulitaka watu wakuone na waseme kwamba fulani jamani kashakwenda hija mara 10, fulani anaswali sana. Ulikuwa na nia hivyo. Wakad qila, na hilo limeshasemwa. Kwa hivyo wale uliokuwa ukiwaswalia na kuwafungia, nenda ukawatake thawabu za ibada zako. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo wama umiru illa mukhlisina eh? Ya ayuhan nasu, maneno ya Mwenyezi Mungu yanasema, enyi watu, akhlisu a'malakum, zifanyeni kwa ajili ya mardhati llahi ibada zenu. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yakbalu minal a'mali, hakubali ibada yoyote, illa ma khalusa lahu, isipokuwa ile iliyofanywa kwa ajili ya kutakiwa radhi zake. Hadithi hii ni hadithi al-Qudsi, lakini hapa aliposema ya ayuhan nasu, haya ni maneno ya Bwana Mtume, enyi watu, akhlisu a'malakum, zifanyeni amali zenu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha tabaraka wa taala, kwani Mwenyezi Mungu aliyetukuka, la yakbalu minal a'mali illa ma khalusa, illa ma khulisa lahu, isipokuwa ile amali ambayo ilifanywa kwa ajili ya kutaka radhi zake. Sawa. Wa kharaja Tabarani, Imamu Tabarani anasema ametoa hadithi Imamu Tabarani biisnadin la ba'sa bihi aidha. Hii hadithi ni hasanun bishawahidihi.
An Abi Dardai radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, Mtume amesema, ad-dunya, hii dunia tunayoishi, mal'unatun, imelaaniwa. Dunia ni mal'una, mal'unun ma fiha, kila kilichomo katika dunia kimelaaniwa, illa mabtughiya bihi wajhullah, isipokuwa chochote ambacho kitafanywa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Lakini kwa ufupi, dunia siyo kitu cha maana. Kuna hadithi nyingine inasema illa dhikra Allahi wa mawalihi, isiyolaaniwa katika dunia ni dhikri ya Mwenyezi Mungu na vile vinavyofuatana na dhikri ya Mwenyezi Mungu, yani wenye kumdhukuru Mwenyezi Mungu, Qur'ani, tasbihi, tahmidi, vitu kama hivyo sio mal'un. Lakini hii dunia ambayo watu tunaikodolea macho, tuelewe dunia imelaaniwa, isiwe kitu muhimu sana ndani ya nafsi yake Muislamu kuipigania dunia, akili yake yote ikawa inaiangalia dunia, fikra zake zote ikawa zimejikita katika dunia. Muislamu hatakiwi kuwa na sifa hiyo. Tunafahamiana. Wa an Abi Umamata radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila rasulillah, alikuja mtu mmoja kwa bwana Mtume. Faqal, Mtume huyo mtu akasema, araaita rajulan ghaza yaltamisu al-akhirata wadhikra, ebu nipe habari ya Rasulallah, ikiwa mtu amekuja akawa anakwenda vitani, lakini katika vita anayokwenda akawa ana malengo mawili, yaltamisu, anataka katika jihadi anayokwenda al-akhira, anataka thawabu za akhira, lakini wadhikra, na vile vile atajwe, watu waseme fulani kaonyesha kali, fulani bwana ndio aliyetufanya tupate ushindi. Ana nia mbili huyo, eh? Moja, anataka thawabu za akhira, lakini anayo nia nyingine, watu wamsifu, watu waseme fulani ushindi uliopatikana umesababishwa na fulani. Na hili la kusema watu bila ya nia ya yule mtu halina matatizo, lakini ikiwa yeye ana nia kwamba hiyo ndiyo lengo lake, anauliza huyo sahaba, malahu, huyu mtu atapata nini? Sawa, atapata nini? Amekwenda vitani, ana nia mbili. Moja, anataka thawabu akhira, lakini mbili, anataka watu watambue, watu wajue, watu waseme. Tafahamu eh? Ana nini huyu mbele za Mwenyezi Mungu? Anaulizwa Bwana Mtume. Faqala Rasulullah sallama, Mtume akamjibu yule swahaba, la shay'a lahu, hana kitu huyo. Yafahamu eh? Kwa nini hana kitu? Kamtia mshirika wa pili eh? Na ukimtia mshirika wa pili, Mungu anatoka katika ushirika huo, anakuacha wewe na huyo mshirika wako, mtakwenda kulipana tayari eh? Tayib, la shay'a lahu, hana kitu. Faaadaha thalatha marratin, yule muulizaji aliyauliza maneno haya mara tatu anayarejea. Fayaqulu Rasulullah, na Mtume akawa anamjibu la shay'a lahu, hana kitu huyo mbele za Mungu. Thumma qal, kisha akasema Mtume, inna Allaha azza wa jalla la yaqbalu min al-amali, hakubali ibada yoyote, hakubali amali yoyote, illa ma kana khalisan, Isipokuwa ibada iliyofanywa kwa ajili ya Allah, wabtughiya fihi wajhuhu, na zikakusudiwa kutaka radhi za Mungu. Basi hiyo ndio ibada atakayoikubali. Lakini ibada yoyote itakayofanywa ikawa mtu ana malengo yake, hiyo ibada hatoikubali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kila mmoja wetu, sio umuhimu kuwa na maibada mengi, umuhimu kuwa na ibada zilizo na ikhlasu. Mtu anaweza kama mfanya ibada nyingi zikawa habaa manthura, na akafanya ibada chache tu lakini zikawa na ikhlasu, zikambeba mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika Suratul Mulk, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ili amali hiwe ahsan, maana yake mukhlisan lillahi ta'ala. Hiyo amali mukhlasan lillahi ta'ala imefanywa kwa kutakiwa radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo hapa Mungu hakusema ayyukum aktharu amala, nani aliyefanya matendo mengi, bali amesema ayyukum ahsanu amala, nani aliyefanya matendo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana? Tayeb. Kwa hivyo la yakubalu minal amali, Allah tabaraka wa taala hapokei katika amali na kumlipa mfanyaji wake illa ma kana khalisan, isipokuwa ile amali iliyofanywa ikatakasika, wabtughia bihi wajhuhu, na ikafanywa kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawahu Abu Dauda wan Nasai. Hadithi nyingine, wa an Ibni Umara radhiyallahu anhuma qala, hadithi hii ni mashuhuri, anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, nimemsikia Mtume yaqul intalaqa thalathatu nafarin, walisafiri vijana watatu, mimman kana qablakum, katika watu waliokuwapo katika zama zilizotangulia kabla yenu, hata awahumul mabitu, mpaka watu hawa jua likamaliza, hawajafika wanakokwenda, wakalazimika walale ila ghari, ndani ya pango. Pango ndilo walilofanya mahala pa kupumzika wakati wa usiku. Fadakhaluhu, wakaingia ndani ya pango. Fanhadarati sakhratun minal jabali, wakati walipolala likaporomoka jiwe katika ule mlima. Fasaddat alaihimul ghara, likaja jiwe lile kuziba katika lile pango kiasi ambacho hawawezi tena kutoka. Kushakucha, wanataka waendelee na safari, uwezo wa kutoka hawanao. Lakini hata njia ya kupiga ingelikuwa zama hizi angalau wana simu, lakini kwa wakati huo simu hakuna, na hakuna yoyote angejua ndani ya pango hili kuna watu. Maana yake wangelilazimika wabaki hapo mpaka wangoje umauti wao. Lakini Mungu akawapa ufahamu, faqalu, wakasema innahu innal hala washan la yunjikum min hadhihi sakhara, hakuna kitakachowaokoa nyinyi kutokana na hili jiwe, illa an tad'u Allaha, isipokuwa mumuombe Mwenyezi Mungu, bisalihi a'malikum, kwa kutawassal, kwa kufanya wasila zile amali zenu nzuri njema mlizozifanya, mumuombe Mungu, ya Rabbi, kwa utukufu wako ya Allah, Kwa mfano, niliswali kwa kutaka radhi zako, nilifunga kwa kutaka radhi zako, na shida ya Rabbi, niondoshee shida hii kwa baraka ya swala yangu. Kwa hivyo wakaambizana vijana hawa, cha kuwaokoa hapa hakipo. La yunjikum min hadhihi sakhra illa an tad'u Allaha bisalihi a'malikum. Qala rajulun minhum, mtu mmoja katika wale watatu akasema, Allahumma, ewe Mola, Mola wa haki, Mola usiye na mshirika, kana li abawani, mimi nilikuwa na baba na mama, sheikhani, watu wazima wawili, kabirani, walikuwa wakubwa wa kweli kweli. Wa kuntu, nikawa mimi katika maisha yangu kwa heshima za wazazi wangu, la ughbiqu qablahuma ahlan wala mala. Ilikuwa ukifika wakati wa jioni, nilikuwa simpi mtu yoyote huduma ya chakula, sio watoto wangu, sio wake zangu, sio mali zangu, mpaka kwanza niwahudumie wao. Sawa. Fanaa bi talabu shajarin, ikaniweka mbali na kunichelewesha kurudi nyumbani suala zima la kutafuta kuni yauman. Falam aruhu alaihima hatta nama, kwa maana hiyo sikuweza kurudi kwa wazazi wangu wawili, bali nilipofika nyumbani tayari wamelala. Kule nilikokwenda kutafuta kuni kulikuwa mbali kidogo, maana yake nikachelewa kiasi cha kwamba kutoka huko mpaka nilipofika nyumbani nikawakuta wazazi wamelala. Fahalabtu lahuma ghabuqahuma, nikakamua kwa ajili ya wazazi wangu maziwa yao, yale maziwa yanayonywiwa usiku kwa ajili ya chakula cha usiku yanaitwa ghabuqa. Nikawakamulia maziwa yao. Fawajadtuhuma naimaini, nilipokwenda chumbani kwao nikawakuta baba na mama wameshalala. Kwa heshima za wazazi, fakarihtu an aghbiqa qablahuma ahlan au malan, nikachukia, sikupenda kuanza kuwapa yale maziwa ahali zangu, watoto wangu na mali yangu. Sikuona hilo ni jambo zuri, kwa sababu mwenyewe nilikuwa ninatekeleza amri zako ya Allah za kuwapa heshima wazazi wangu, za kuwaweka kipaumbele wazazi wangu. Kwa hivyo sikupenda nianze kula mimi na watoto wangu. Nikabaki vipi? Falabithtu, nikabakia mimi, walqadahu, hali ya kuwa glasi ya maziwa ala yadi, iko katika mkono wangu, antadhiru istiqadhahuma, nikawa nangoja wataamka wakati gani. Hatta baraka alfajru, kwa kweli ulikuwa mtihani, wazee hawa hawakuamka mpaka ilipopasuka alfajiri, ndio wanaamka. Tumekwenda pamoja eh? Wa fi riwayatin, riwaya nyingine ya hadithi hii inasema, wakati mimi na wangoja wazazi wangu waamke, waswabia, na watoto wadogo wadogo, yatadhaghauna inda qadami, kama kwamba wanatafunana au wananiparapara chini ya miguu yangu au mbele ya miguu yangu. Basi fastaiqadha, walipoamka ile alfajiri, fashariba, wakanywa ghabuqahuma, maziwa yao. Nilifanya vile Kwa ile amri yako ya kuwapa taadhima wazazi, ya kuwapa heshima wazazi, ya kuwapa thamani wazazi, ndiyo kilichonifanya hata watoto nisiwape maziwa nikiwangojea wazazi wangu waamke. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika bitighaa wajhika, kwa kuwa mimi, yani yo in mukhaffafatun min athqila, maana yake innahu innal hala washani, fa'altu dhalika, nililifanya hilo ibtighaa wajhika, si kwa kutaka jambo jengine, nilikuwa nataka nipate radhi zako. Mtume anatuambia ridha Allahi fi ridha alwalidaini, ukitaka Mungu awe radhi na wewe, jitahidi kuzipata radhi za wazazi wako. Ridha Allahi fi ridha alwalidaini, ukitaka Mungu awe radhi na wewe, basi na wewe pigania kuzipata radhi za wazazi wako. Tumeshasema mara nyingi, Mwenyezi Mungu aliyotuelekeza hivyo ametuambia wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma, kama wazazi wako watakuja kukulazimisha ufanye jambo ambalo Mungu hayuko radhi nalo, katika hilo fala tuti'huma, usiwatii wazazi wako. Lakini usiwambie makafiri wakubwa nyie, hamna dini nyie, usiwasakame hivyo. Alafu Mungu akaagiza wasahibuhuma fi dunya maarufa, hata kama wazee wako hawana dini, bado wajibu wako wewe kuishi nao kwa wema, na inawezekana wema wako ikawa ni sababu ya wazazi wako na wao kuvutika na wewe mtoto wao, wakaja katika tabia njema. Tumefahamiana eh? Kwa hivyo tulifanya haya, nilifanya haya ya Rabbi kwa ajili ya kutaka radhi zako, ibtighaa wajhika fafarij anna. Kupitia ibada hii tunakuomba ya Allah, tufanyie nusra, tuweze kutoka ma nahanu fihi, katika hili tatizo ambalo sisi tumo ndani yake, min hadhihi sakhra, kutokana na hili jiwe. Anasema Bwana Mtume baada ya dua ya mmoja wao, famfarajat, lile jiwe kidogo likatoa mwanya, shay'an, lakini la yastati'una alkhuruja. Maana yake Mungu anathibitisha kwamba ile ibada kweli ilifanywa ibtighaa mardhatillah, na kwamba kuwafanyia shughuli na kuhangaika kwa wazee wako katika kiwango hicho, ukifanya kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu, maana yake unafanya ibada kubwa. Tumefahamiana eh? Allah Allah wazazi wetu, Allah Allah wazazi wetu, Allah Allah wazazi wetu. Tulisoma katika Al-Kabair, pamoja na kwamba baadhi ya watu wanasema hadithi dhaifu, lakini hadithi ya Alqama ni mashuhuri, na aliyoiweka katika kitabu kile Al-Imamu Dhahabiyu. Kuja mtu mwingine leo akasema hadithi ile dhaifu, hatuwezi kuchukua maneno yake mbele ya maneno ya Imamu Dhahabi. Kwa sababu gani? Hawawezi kukaa katika mizani tukampima Imamu Dhahabi na imamu wa jana au wa leo au wa kesho, hatuwezi kuwaweka pamoja. Kwa hivyo sisi wanawazuoni waliosema hadithi hii dhaifu, hao waliopita ndiyo tutakayosema hadithi hiyo dhaifu, na wanawazuoni waliosema hadithi hiyo hasan, akina Tirmidhi, akina Abu Dauda. Akaja mtu mwingine karne iliyopita akatwambia hadithi hii dhaifu. Wanawazuoni wanatwambia sisi hatuwezi kuchukua maneno ya huyo, maneno ya Sayuti kwa mfano, Maneno ya Ibn Kathiri kwa mfano, maneno ya wanawazuoni kama hao washazungumza hadithi hii ni hasan, alafu anatokea mtu leo kuja kusema hadithi hiyo dhaifu, hatuchukui sisi. Kwa sababu gani? Hawa watu sio wazama moja. Ukitaka kumjua mtu udhaifu wake na usahihi wake, uwaulize watu walio katika zama zake. Tumefahamiana vizuri hapo? Haya wameyasema wanawazuoni, mie nimeyanukuu kutoka katika midomo ya wanawazuoni, tena wakubwa wakubwa. Siku hizi ukitaka kusoma unaenda katika mitandao tu huko bwana, si una Google au sio? Wapo wanawazuoni huko wakubwa kabisa wanasema maneno haya. Sai. Kwa hivyo Alqama alikuwa kavutwa na penzi la ahali wake, ikawa si msikivu kwa mama yake, mpaka ikafika Alqama kufika wakati wa kuvuliwa roho. Shahada Alqama ikawa matatizo kuipata, mpaka taarifa zikafika kwa Bwana Mtume, si ndio tulivyosomeshwa? Mtume sallallahu alayhi wasallama, vipi Alqama asipate shahada? Liko tatizo gani? Kwa ufupi akaitwa mama. Haya vipi? Anasema manake kweli ya Rasulullah, Alqama mimi moyo wangu hauna furaha naye. Kwa sababu gani? Naam, huyu bwana alikuwa anamfadhilisha sana mama yake, nani, mkewe, kuliko mimi nilikuwa sina nafasi. Akamwambia, lakini ndio kama ataondoka hivi ndio anakwenda zake motoni huyo. Unasemaje mama? Basi nimemsamehe. Alqama anatamka shahada. Sawa, sisi tuna wake jamani, wakati mwingine wake zetu wanakuwa kama wametumiliki, hatuna sauti. Akija mama yako mzazi, unatangaziwa mama yako toka aje hapa, mie sipati usingizi, namuona yeye anaingia chumbani, mboni mie simuoni? Kwani kakufata wewe? Hanitaki mimi huyu. Hakutaki kwa sababu gani? Ikitimia wiki unaanza kumtafutia mama safari. Sasa mama, utaondoka lini eh? Nyumba kule, mbuzi wako, yani unamfukuza kiaina. Jamani, jamani, wazazi wetu na ahali zetu wakati mwingine wana makusudi hayo. Mume anatakiwa awe katika twaa ya mama yake, lakini mke awe katika twaa ya mumewe. Ndio ilivyopangwa eh? Tunakwenda pamoja. Sai. Qala nabii, Mtume anasema, qala al-akhar, akasema yule mwingine, Allahumma kunta libnata ammi, kanat li, ndiyo kanat li ibnatu ammi, mie nilikuwa na mtoto wa ami yangu, mtoto wa kike wa ami yangu, mtoto wa kike wa ami yangu, kanati ahabba nnasi ilayya, mwanamke huyo sijapata kumuona mwanamke mwingine aliyenivuta kuliko yeye. Kwa kweli nilioza sana ya Rabbi, nilioza sana kwake yeye. Fa aradtuha ala nafsiha, kwa ufupi nikataka utawala kutoka kwake, naomba unihudumie. Anamwambia binti ammi wamtanaat, yule bibi akasema jambo hilo haramu. Wamtanaat minni, akanikatalia. Maana yake huyu bwana hakutaka kuoa alikuwa tu anataka kuwazima usafiri. Wamtanaat minni, akakataa kunikatalia. Hata alamat biha sanatun mina sinina, mpaka huyu bibi alipata na matatizo ya shida za njaa katika mwaka uliokuwa wa njaa, akashikwa kweli kweli. Fajaatini, akanijilia mimi kunitaka msaada, ibni ammi yake. Faataituha 20 wa miata dinari, nikampa dinari 120. Dinari ni dhahabu eh?
Nyingi sana hizo. Nikampa, lakini nampa ala an tukhallia baini wa baina nafsiha, kwamba atoe nafasi ya mimi na yeye kukaa faragha na kuweza kunikidhia lile ninalolihitaji. Kama uko tayari dinari 120 hizi, mimi nataka unikidhie hitaji langu. Bwana mkubwa anasema fafaalat, ndiyo Akakubali yule bibi alikubali kwa sababu hali imemzonga, shida imemzonga, lakini kubwa ilikuwa Mungu anataka atusomeshe namna gani mtu imani inavyoweza kumuokoa, na hasa akina mama katika hapo, namna gani imani inaweza kumuokoa. Basi binti yule akalazimika kukubali. Alafu hata idha qadartu alaiha, kwa kweli binti alinipa nafasi mpaka nikahakikisha kwamba uwezo wa kulitekeleza lile nililokuwa nikilitafuta miaka mingi sasa nishakuwa nao. Qalat, huyu binti wakati tuko faragha hapa akanikumbusha akasema, la uhillu laka, pamoja na shida yangu, pamoja na umaskini wangu, pamoja na uhitaji wangu, sihalalishi kwako, kwa maana sikuruhusu antafudha alkhatam, sikuruhusu uvae pete, sikuruhusu uvae pete illa bihaqihi, isipokuwa pete inavaliwa kwa haki yake. Kwa maana kama unanitaka mimi, nenda ukanioe. Haiwezekani mimi unitumikishe hivi, hii ni haramu. Anasema mama yule, subhanallah. Fataharrajtu min alwuqu'i alaiha, pamoja na kwamba hapa nilipokuwapo nilikuwa na uwezo hata hiyo lugha zinazoitwa siku hizi kubaka, lakini nikaona makosa makubwa. Haya maneno aliyoniambia ni maneno makubwa, siwezi kufanya hivyo. Fansaraftu anha, nikaondoka nikamuacha bibi huyu. Wa hiya ahabu nnasi ilayya, hali ya kuwa huyu bibi ndiyo mtu anayependeza zaidi kwangu. Wataraktu dhahaba alladhi a'taituha, nikamuachia na ile dhahabu niliyompa. Allahumma, Mola wa haki, in kuntu fa'altu dhalika, kwa kuwa niliyafanya yale, ibtighaa wajhika, kwa kutaka radhi zako, fafarij anna ma nahnu fihi, tuondoshee huu mtihani ambao umetukamata. Anasema Bwana Mtume, fanfarajati sakharatu, lile jiwe likazidi kutoa nafasi, lakini ghaira annahum la yastati'una alkhuruja minha, hawawezi bado kutoka. Lakini bado inaonyesha Mungu alikubali amali ya huyu bwana aliyoacha uchafu ule na akamwachia zile pesa, alikubali amali hiyo. Wakala thalithu, Mtume anatuambia watatu akasema, Allahumma staajartu ajraa, ewe Mola, mimi niliwapa kazi wafanya kazi, niliwakodi watu wanifanyie kazi zangu. Wa a'taituhum ajrahum, wote baada ya kumaliza kazi niliwapa mishahara yao. Ghaira rajulin wahidin, isipokuwa mtu mmoja. Taraka alladhi lahu wa dhahaba, ule mshahara wake aliuacha kwangu akaondoka. Lakini alipoondoka yeye, fathammartu ujrahu, mimi nikauzalisha ule mshahara wake, hata kathurati minhu, mpaka ikawa mali nyingi kutokana na mshahara ule. Kathurati minhu al-amwal fajaani ba'da hin, Yule bwana akarudi tena baada ya muda mwingi, faqala, akaja akaniuliza, ya Abdallah, ewe mja wa Mwenyezi Mungu, addi ilayya ajri, akanitaka nimpe ule mshahara wake. Addi ilayya ajri, nipe mshahara wangu. Fakultu, mimi nikamwambia bila ya kusita, kullu ma tara, chochote unachokiona katika uwanja huu, min ajrika, kinatokana na min ajrika, kinatokana na malipo yako, minal ibili, ngamia unaowaona, walbakari, ng'ombe unaowaona, walghanami, mbuzi unaowaona, waraqiqi, watumwa unaowaona, hawa wote hawa wamezalishwa na ule mshahara wako ambao wewe ulikuwa umeuacha. Sawa. Fakala, yule bwana akasema, ya Abdallah, la tastahzi'u bi, usinifanyie kejeli. Mimi nimekuja kuchukua shilingi 10 yangu niondoke, nipe shilingi 10 yangu niende zangu. Fakultu, mie nikamwambia, inni la astahzi'u bika, mimi sikufanyii kejeli wala sheli. Fa akhadhahu, akachukua ile mali kullahu, yote yote, hata akusema basi na we ng'ombe watano hawa endeleza maisha, ng'ombe, ngamia, kila kitu na watumwa, akawaambia twenzetuni, yote. Fastaqahu, akawakumba akaondoka nao. Falam yatruku minhu shay'a, hakuacha chochote. Allahumma in kuntu fa'altu dhalika ibtighaa wajhika, kama nilifanya vile kwa kutaka radhi zako ya Rabbi, fafarij au fafruju anna ma nahnu fihi, ya Rabbi tuokoe hapa, tuondolee tatizo hili. Na Mtume anasema famfajarati sakhratu, likaondoka lile jabali, fakharaju yamshuna, wakatoka pale wanatembea wakiwa na afya njema. Kilichowaokoa ni nini? Ikhlas, kufanya amal kwa ajili ya Mungu. Kwa hivyo ikhlas itakuokoa duniani, ikhlas itakuokoa wakati wa kuvuliwa roho, ikhlas itakuokoa wakati uko kabrini, ikhlas itakuokoa wakati wa kupita katika siratwa, ikhlas itakuokoa na moto wa jahannam, ikhlas itakupeleka peponi. Sawa? Tayib, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kuna maneno hapo, kauluhu la ughbiqu au aghabiqu, huwa bifathi alhamzati wa iskani alghaini almu'jama, ghaini yenye nukta, wa kasri albai, aghabiqu, maanahu la uqaddimu alayhima fil ghabuqi ahadan, simtangulizi yoyote asiyekuwa na baba, asiyekuwa baba na mama katika hiyo chakula. Walghabuqu bifathi alghaini, ghabuqu huwa ma yushrabu min alashi, bila ashi, chakula kinachonywewa, maziwa yanayonywewa wakati wa jioni au usiku. Wa qawluhu yatadhaghuna, yatadhaghuna bidhammin, yatadhaghuna bidhammin wa bidhadin wa ghaini, yatadhaghuna bidhadin wa ghainin mu'jamataini, zenye nukta, maanahu yadhujuna min aljui, wanapiga kelele kwa njaa. Na lile neno wasana hiya alamu almuqhatu, mwaka wa ukame uliokosa mvua, alladhi, mwaka ambao lam tambuti al-ardu fihi shay'a, ardhi haikuzalisha chochote. Wa qawluhuma tafudha al-khatama, wa qawluhuma ndiyo tafudha al-khatama, iwe qawluha ndo sahihi. Wa qawluha tafudha al-khatama huwa bidhadin mu'jamatin mushaddada wa huwa kinayatun anil jimai. Anamwambia bwana mkubwa, usiingie katika konde ambalo si halali yako kuvuna. Tunakwenda pamoja. Hapa kuna maneno mazuri sana Ambayo huyu mwana wazuoni ametuwekea. Naomba kila mwanadarsa ayafahamu haya maneno aliyoyaweka hapa katika kuhitimisha mlango huu aliyoita thawabul ikhlasi. Shekhe anasema taaliqul muallifi ala hadha albabi, taaliqi ya mwandishi wa kitabu juu ya mlango huo tuliousoma wa thawabul ikhlas. Maneno ya mwandishi haya anasema hivi: waalam, jua jua, wafaqana Allahu wa iyaka, atuwafikishe sisi tunayoyasema maneno haya, na wewe mwanadarsa akuwafikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, Mungu aikubali dua hiyo, tunaombewa na watu wema, eh? Sawa. Anna sharta al-amma, sharti ya ujumla, anasema nataka ujue, waalam i wafaqana Allahu wa iyyaka, inaitwa jumlatu mu'taridha, ni jumla iliyoingia kati. Maneno yako waalam anna asharta al-amma, sharti ya ujumla, fi qabuli jamii anwa'i taati, katika kukubaliwa aina zote za taa, walfauzi, na kufanikiwa, biajiriha, kupata malipo ya taa hizo, wa thawabiha, na kupata thawabu ya taa hizo, sharti ya ujumla huwa al-ikhlas. Ili Mungu akuangalie umeswali, ili Mungu akuangalie umesoma Qur'ani, ili Mungu akuangalie umetoa sadaka, sharti ya ujumla ili amali yako iitwe amali na ibada, sharti ya ujumla ni nini? Al-ikhlas, kufanya amali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hiyo nukta ya kwanza ni muhimu sana mtu aielewe. Wa kullu amalin, na amali yoyote, nukta ya pili, la yasduru an ikhlasin, ambayo haitokani na ikhlasu ya mfanyaji wake, fahuwa ila lhilaki aqrabu, amali hiyo kukupelekea wewe kuangamia ndiyo kuko karibu zaidi kuliko kupata nasra ya Mwenyezi Mungu. Yani kufanya amali kwa ajili ya watu, suman, kwa ajili ya watu, riaan, amali hiyo kukupelekea katika hilaki akrabu. Hilo jambo la pili alilotwambia i'lam. Sawa. Waqad qala sayyiduna Sahal ibn Abdillah Tustari, mwanawazuoni mkubwa huyo katika wanawazuoni wa ilmu ya tasawufi, rahimahullahu ta'ala, Mungu amrehemu, anasema alalamu kulluhu dunya wal akhira minhu alamalu. Alalamu ulimwengu, kulluhu wote, dunia wal akhira, dunia na akhira, minhu alamal, kutokana na ulimwengu huo kinachoangaliwa ni nini? Amali. Dunia na akhira inaangaliwa amali. Tuko pamoja hapo? Wal amalu kulluhu, na amali zote, amali zote zinazofanywa, habaun, amali zote ni ile habaan manthura, amali zote hazina nafasi mbele za Mwenyezi Mungu illa bil ikhlasi. Amali zitakazokuwa na nafasi mbele za Allah ni amali zitakazofanywa kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana hapo? Waqala aidan, akasema tena mwana wa chuoni huyo, Annasu mauta, watu wamekufa, watu wamekufa. Illa alulamau, isipokuwa wale wanaojua. Wanaojua ndio hawakufa. Ulamau hatusemi wanawazuoni waliohifadhi mahadithi na maaya. Ulamau ni wale wanaojua Mungu ametaka tufanye ibada kwa ikhlas, Mungu katukataza hili. Hao ndio wanawazuoni wenyewe tunaowakusudia, eh? Tumefahamiana? Hao wako hai, hao hawakufa. Lakini walulamau, hao hao wanawazuoni ambao hawakufa, sukara, wamelewa. Wanawazuoni wako hai kweli, lakini wamelewa. Illa alamilina, isipokuwa wale wanawazuoni wenye kufanya amali, hao ndio hawakulewa na dunia. Walamiluna, na hao wenye kufanya amali, hao wanawazuoni wenye kufanya amali, magharuruna, wamekhadaiwa na ulimwengu. Illa almukhlisina, isipokuwa wale wenye kufanya amali kwa ikhlasu. Tumefahamiana, eh? Ndio wale tuliowazungumza katika darsa katika Suratu Tauba. Mwenyezi Mungu akatwambia kwamba hawa Mayahudi hawa kuna wale ruhubani na ahbar ya akuluna amwala nnasi bilbatil, na hao sasa hivi katika ummati Muhammadi watele, watu wanalipwa waseme maneno kuwakashifu wanawazuoni waliopita, kuwatukana wanawazuoni walio sasa, kuwaona wengine wote hawako katika dini. Leo tunafika katika Zanzibari yetu, nani asiyojua mchango wa Shekhe Msabaha katika kuendeleza dini ya Mungu hapa Zanzibar? Nani asiyojua? Nani asiyojua Othmani Maalimu anatoa msaada wa kuendeleza dini ya Mungu hapa, na wana wazuoni wengine? Alafu anatokea mtu hasomeshi, hafanyi chochote, alafu anakwenda kuwashambulia wanawazuoni hawa. Anataka nini huyu? Kama hataki kuleta fitna, anakusudia nini huyu? Huyu hafai, huyu hawezi, huyu hajui. Wewe unayejua kakae usomeshe. Tatizo nini kama hajui? Kwa mfano Shaharani ndo hajui kabisa, lakini watu wa meli nne wamesema njoo utupotoshe hivyo hivyo, si wenyewe wametaka. Wewe kinakuuma nini kama si hasad? Lakini hapo ndivyo tulipofikishwa. Tumefikishwa hapo si kwa sababu ya ikhlasu, wala watu hawafanyi hayo si kwa sababu ya ikhlasu. Watu wanaria aonekane mtu kamkosoa Shekhe Msabaha, kamkosoa Shekhe nani Othman Maalim, kamkosoa nani rafiki yangu huyo Shekhe Mselem, kamkosoa nani. Yani mtu aonekane tu na yeye sauti yake imetoka, faida yake nini? Aya, ushamkosoa ndo nini sasa? Asisomeshe? Ndo asisomeshe? Ndo iwe nini? Na wanadarsa wenzangu, na kutahadharisheni kwa dunia ya sasa, kama utasikia hizo rududi za watu, kwanza nikwambieni, Tanzania hii hakuna hata shehe mmoja hajarudiwa. Sawa? Ukisema zile rududi, wale wanaosema huyu hajui, huyu hajui, wao ndo wanaojua. Maana yake hakuna hata shehe mmoja anayejua nchi hii. Na sio hapa kwetu tu, Kenya hivyo hivyo, Uganda hivyo hivyo, Burundi hivyo hivyo, Komoro hivyo hivyo. Hizo nchi za huko kwa wenzetu Waarabu, ukiingia katika mitandao utawaona wanawazuoni wanavyowazungumza hao wanaoitwa salafil muasirina, namna gani wanavyoleta fitna. Kwa hivyo tusome kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu.
Tusiyasikilize yanayosemwa na watu kwa ajili ya kutengeneza fitna. Yeye kama ana msimamo wake, mwache asomeshe. Shafahamu eh? Mwache asomeshe, achukue kitabu akisomesha. Tulisikia shehe fulani, hata kama asimtaje hapa, alisema namna kadha kadha, lakini maneno haya na haya ndiyo sahihi. Kwani ugomvi nini? Tumalizie wakati wetu insha Allah. Walmukhlisuna, hao wanaofanya amali kwa ikhlasi, ala wajali, na wao wako katika hofu, yani na wao wenyewe bado hawako salama. Walmukhlisuna ala wajali hatta ya'lama ma yuhtamu lahum bihi, hatta yu'lama ma yuhtam lahum bihi, mpaka pajulikanwe wamehitimishwaje. Hii ikhlasi sawa, lakini mwisho umekuwaje? Sawa. Tayib, fa in aradta, ikiwa wewe mwanadarsa mwenzangu unataka ihraza thawabi, kukusanya malipo, wa husna almaabi, kupata marejeo mazuri, fajitahidi fil ikhlas, jitahidi sana kufanya amali kwa ajili ya Allah. Namsikia bwana huyo anatuambia fa in aradta, ikiwa unataka mwanadarsa mwenzangu, ihraza thawabi, kukusanya malipo, wa husna almaabi, kupata mwisho mzuri, fajitahid fil ikhlas, jitahidi kufanya amali zako kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Wakad ikhtalafat aqwalul mashayikh, kauli za wanawazuoni zimetofautiana, na hivyo ndivyo ilivyo ilmu, wote hawawi na kauli moja. Kauli za wanawazuoni zimetofautiana, rahimahumullahu taala, fihi, katika suala la ikhtilafu, ikhtilafan, katika suala la ikhlasi, ikhtilafan kathira, ziko ikhtilafu nyingi. Laisa hadha alkitabu mahallan libastihi, kitabu hiki sio somo lake hilo kuhusiana na masala ya ikhlasi. Hichi kitabu sio somo lake, shekhe tu kataka kutuzindua ili tulizingatie, lakini hapa sio mahala pa kukunjua. Laisa hadha alkitab mahala libastihi, sio mahala pa kukunjua suala zima la ikhlas. Wa kullu wahidin minhum, na kila mmoja katika wanawazuoni abara, ameelezea ile ikhlas bihasabi dhauqihi, kwa namna au kwa mnasaba wa yeye alivyodhauku, alivyoonja ile ilmu na ikhlas, wa rutubati shuhudihi, na ile daraja ya ushuhudilifu wake wa kushuhudia mambo matukufu mbele za Allah subhanahu. Kila mmoja ameelezea kuhusiana na daraja aliyofikishwa na Mola wake. Shekhe anatuambia wa in aradta alwuqufa ala dhalika, ukitaka kusimama na kujua juu ya ilmu hiyo ya ikhlas, fatulubuhu, itafute ilmu hiyo min kutubi tasawufi, katika vitabu vya kisufi. Si ndio tunaambiwa vitakiwi hivyo eh? Al-Imamu au Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yeye akivizungumza vitabu hivyo, katika vitabu alivyovipa kipaumbele kuna kitabu kinaitwa Qutul Qulubi, kina mijaladi mitatu. Qutul Qulubi hichi cha kitasawufi, kuna hadithi humo, kuna aya humo zinaeleza hivyo Qutul Qulubi. Kwa hivyo anatuambia vitafute min kutubi tasawufi, hiyo ilmu ya ikhlasi hiyo, nenda ukasome huko. Na ndio maana unaona zogo sasa hivi, kwa sababu watu hawasomi ilmu za tasawufi, hawana ikhlas, hawana heshima ya mwalimu, hawana uchamungu. Shafahamu? Wewe unaonaje mwalimu anayekwenda kwa mwanafunzi anasomeshwa nasari, anakwenda darasa la saba, anakwenda form 4, Hivi mwalimu wake yule mpaka wa chuo kikuu anamuheshimu hasa inavyotakiwa. Basi ndo na wanafunzi wanaosoma sana katika hizi mbao hizi hawana heshima na walimu zao. Ilmu wenyewe wanavyotuambia iko katika vifua vya watu katika barza. Shafahamu eh? Hatuna elimu ya kusomesha, lakini humu na barazani ndio mnamopatikana ilmu. Niliwahi kuambiwa, nadhani yalikuwa maneno ya haki, hapa chuo cha Kiislamu hapa aliwahi kuletwa mwalimu mmoja kuja kusomesha chuo cha Kiislamu. Anasomesha kabisa masomo ya dini, lakini mwenyewe hakuwa Muislamu. Hichi chuo cha Kiislamu chetu hapo, ukirudi nyuma huko waulize tu wanawazuoni, mimi niliambiwa neno hilo. Sasa kuna watu wako katika ajira tu, linaweza likawa Yahudi likaajiriwa, linajua balagha likaletwa, ushafahamu, hakuna tatizo. Enzetu ni tumalize. Kwa hivyo shekhe anatuambia katafute katika vitabu vya tasawufi. Rafiki zangu wanasoma kitabu gani kile? Kitabu gani kile? Nasaihu Dinia, ndio vitabu vyao hivyo wenyewe. Haya, Qutul Qulubi, lakini vile vile wa Ihya'u Ulumi Dini cha Imamu Ghazali, Ihya'u Ulumi Dini wa nahwiha, na mfano wa vitabu kama hivyo. Wa in akhadha Allahu biyadika, ikiwa Mungu atakukamata mkono wako, wa wafaqaka, akakupa taufiki lil a'mali salihat, ya kufanya matendo mema, waraka himmatuka, ikapanda juu hima yako, anil iltifati ila thawabiha, katika kuangalia zile thawabu za amali njema, wajaala wajuila au wajaala ndio wajuila kasduka, yakajaaliwa yale malengo yako, biha, katika hizo amali zako, wajhal karim, kutaka malipo ya nimeruka kidogo. Tayib, waraka himmatuka anil iltifati ila thawabiha, basi sema alhamdulillah, maneno yamekamilika hapo. Alafu waj'al qasdaka biha, jaalia lengo na makusudio yako katika kufanya kwako ibada. Kusudia nini? Wajhahul karim, kutaka radhi zake Mwenyezi Mungu. La khaufa min aljahim, usiswali na kufunga kuogopa moto. Swali na kufunga kutaka radhi za Mungu. Angalia hayo maneno. Usiswali na kuhiji kuogopa moto. Swali na kuhiji kwa kutaka radhi za Mungu. Sawa. Wala rajaa dara naim, wala usiswali kwa kutarajia mimi naswali mpate pepo. Hapana, wewe swali kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Mungu akikupa radhi zake ndio atajua akakuweke wapi. Una ibada wewe ya kuipata pepo. Ushafahamu? Ibada ya kuipata pepo wewe huna. Wewe unatakiwa utekeleze amri za Mola wako upate radhi zake. Mtume aliposema neno hilo, hakuna hata mmoja wetu atayeingizwa peponi kwa amali yake. Amali yake ndio itamuingiza peponi. Masahaba wakashangaa wakasema, wala anta ya Rasulullah, hata wewe amali zako hazikutii peponi? Akasema, wala ana, hata mimi sio amali zangu zitakazokuwa na pawa ya kuniingiza peponi, illa an yataghammadani Allahu birahmatihi, isipokuwa rehma za Mungu ndio zitakazotupeleka peponi. Kwa hivyo sisi tunaswali, tunafunga, tukusudie kutaka nini? Radhi za Mwenyezi Mungu. Tukipata radhi zake Mungu ndio atatupeleka katika pepo zake na ndio atatuhifadhi na moto wake. Sawa jamani, tumemaliza hapo nadhani, au bado? Tayib, faqad wafaqaka li a'la rutabil ikhlas, ikiwa utakuwa hivyo basi itakuwa Mwenyezi Mungu amekuwafikisha li'ala rutabil ikhlas, katika daraja ya juu kabisa ya ikhlas. Waja'alaka, na atakuwa amekujalia min ibadihi almuqarrabina, katika waja wake Wenye kusogezwa katika hadhara zake, alkhawasi, watu makhsusi, watu maalum. Anasema shekhe, dhalika fadlullah, sio jambo jepesi, hizo ni fadhila za Mungu. Yuutihi man yashau, Mungu humpa anayemtaka. Wallahu dhul fadli alazim, na Mwenyezi Mungu ni mwenye fadhila kubwa. Wabillahi tawfiq. Allahumma wafiqna lima tuhibbu wa tarda wa nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.